Kwa jina naitwa Dani Mpogole, ni mkuu wa idara ya uwezeshaji taasisi wadau wa shirika la German Sparkassen Stiftung au DSIK. Shirika letu linahusika na elimu ya fedha kwa vyama vya ushirika na taasisi ndogo za kifedha. Tupo hapa Karagwe kwa awamu ya pili kwenye mafunzo ya vyama vya ushirika katika kuboresha huduma za kifedha kwa akina mama na vijana. Tulikuwepo hapa kwenye awamu ya kwanza mwishoni mwa mwezi wa saba mwaka huu ambapo tulitoa elimu ya kuanzisha bidhaa mbalimbali ambazo zitawalenga kina mama na vijana ili kurahisisha huduma katika makundi haya mawili, kwa sababu makundi haya mawili yana umuhimu sana katika kuimarisha shughuli zetu za kiuchumi hata za kifamilia. Kwa awamu ya kwanza tulijikita zaidi katika kuwaelimisha watumishi na baadhi ya wanachama wanaotoka kwenye hivi vyama vya ushirika katika kuweka namna nzuri zaidi ya kuanzisha bidhaa ambazo zitawalenga akina mama na vijana. Kwa hiyo tulitumia vile vile wataalamu toka shirika la Chipua Associates ambao walifanya utafiti kuangalia mahitaji kamili ya wanawake na vijana katika maeneo ya huku Karagwe. Baada ya kupata hayo mahitaji, basi tuliona tuwaite baadhi ya washiriki kutoka kwenye vyama hivi ili waweze kuangalia namna bora ya kuanzisha bidhaa ambazo zinawalenga wanawake na vijana. Na warsha yetu ilifanikiwa vizuri kwa sababu walipata elimu, vile vile walipeana mawazo mbalimbali jinsi ya kuanzisha hizi bidhaa. Na baada ya hapo tulitoa ushauri kwamba waende kwenye sera zao sasa, wajaribu kuziboresha sera zao zitambue hizi bidhaa. Na leo tumekuja ili kuangalia namna ambavyo hivi vyama vimeweza kuingiza vipi hizi bidhaa zao kwenye sera ili kuangalia kwa pamoja tunaweza tukaboresha kwa namna gani. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili tumekuwa tukipitia sera moja baada ya nyingine na kuendelea kuboresha sera zao. Na kitu kingine kikubwa tulichokifanya, tumetengeneza mfumo wa ufuatiliaji wa hizi huduma. Hivi vyama vikisharudi kwenye vyama vyao, je, vitakuwa vinafuatilia vipi namna gani wanachama wanapata hii mikopo, wanaweka akiba zinazoendana na vijana na wanawake, ili kuangalia athari ambazo zinakuja. Kwa hiyo hata kipindi hiki tumepitia tena mfumo ule wa ufuatiliaji ambao watakuwa wanaufuata ili kuhakikisha kwamba tunapata athari ambazo ni chanya katika hizi huduma za kina mama na vijana. Ushauri wetu zaidi ni kwamba vyama vina fursa kubwa sana, kwa sababu sisi tunatoa mafunzo haya ya elimu ya fedha. Vyama vina fursa kubwa sana ya kutumia vizuri haya mafunzo ambayo sisi tunayatoa, na vina fursa vile vile ya kuwasaidia zaidi wanachama wao kuhakikisha kwamba hizi huduma ambazo wanazipata kweli zinaleta athari chanya. Huko kuna shughuli kubwa za kilimo, kuna shughuli kubwa za biashara mbalimbali. Kwa hiyo hawa wanavyama wakijaribu sana kuwa karibu, hawa wafanyakazi, wajumbe wa bodi na viongozi wa hivi vyama wakiwa karibu sana na wanachama wao, watawasaidia sana katika shughuli zao za kiuchumi, hasa kupitia hizi huduma za mikopo na uwekaji wa akiba.
Mimi naitwa Wilfred Ulibadi, ni manager Kituntu SACCOS. Tuko hapa kwenye mafunzo warsha maalum kwa ajili ya uanzishaji wa bidhaa mpya katika taasisi zetu za kifedha kwa nia ya kusaidia wanachama wetu katika taasisi hizo ili waweze kunufaika na chama chao. Warsha hii inaonyesha kuwa na manufaa ambayo kwayo wanachama wetu wataweza kunufaika na taasisi yao ya kifedha kwa kuanzisha bidhaa mpya ambazo zitafanya hizo SACCOS kwanza kupata wanachama ambao watafurahia hiyo bidhaa, lakini pili kuwasaidia katika mambo yanayohitaji shughuli za kifedha, tukijua kwamba hitaji la fedha kwa Jamii ni kubwa sana, na hivyo warsha hii imetusaidia kuanzisha bidhaa ambayo itawafanya hata wao waweze kunufaika na hiyo kupata fedha kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kijamii.
Kwa majina naitwa Jolista Joakim Magambo, ni mwanachama natokea taasisi ya Kaosa Limited. Ningependa kusema manufaa au faida ambazo watapata kwa wanawake pamoja na vijana. Itawasaidia pia wanawake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, itawainua pia kiuchumi na hata kifamilia pia. Na vijana pia itawasaidia kwa kupata ajira, watajiajiri wenyewe na pia wataweza kuinuka pia kiuchumi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So tunapenda sana kuwashukuru sana hawa wahamasishaji, wametupatia mafunzo ambayo yameweza kutujenga, kutuelimisha juu ya haya mafunzo. Tunashukuru sana na tutazidi pia kupeleka mafunzo pia kule nje kwa wanachama wengine. Pia mimi mwenyewe ni mwanachama, kwa hiyo itanifanya pia nisambaze ujumbe au nipeleke elimu kwa wanachama wengine juu ya haya mafunzo tuliyoyapata hapa warsha.
Majina yangu naitwa Novatus Gogoshora Kabyemera, natokea SACCOS ya Karadea kama mwenyekiti wa SACCOS ya Karadea. Tuko kwenye warsha hii au mafunzo haya kwa ajili ya kunufaika zaidi, lakini kwa upande mwingine nimefurahia mafunzo haya kwa sababu kwanza yametujengea uwezo. Ninazungumza hivyo kwa sababu mwanzoni kabisa tulikuwa hatupati warsha kama hizi za kutufanya tutoke tulipo tusonge mbele. Kwa hali hii imetujengea tutoke tulipo tuweze kusonga mbele, lakini kingine vile vile imetupanua, imepanua wigo, imepanua mawazo yetu sisi kama viongozi, hususan mimi kama mwenyekiti nimepanuka zaidi. Hapa biashara hii kwa kuwa ni mpya, inaweza ikanijengea uwezo wa kufanya chama changu kiweze kusonga mbele. Lakini vile vile kitu kingine kwa upande wa mwanachama, ili tukilijenga kwa wanachama itawanufaisha zaidi na kuweza kufanya SACCOS wakati mwingine zisikwame. Unajua SACCOS nyingine zinakwama kwa kukosa maono, kukosa miongozo. Sasa tunapopata semina hii zinatujenga zaidi ili SACCOS ziweze kusonga mbele.